Ehe, tushashinda.
Tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu, tumeshinda.
Ehe, ehe,
Tumshukuru tu Mwenyezi Mungu, tushukuru tu wa Tanzania, mechi zimeisha salama, tumeonyesha umoja, wana Simba wameonyesha umoja, amani.
ehe, eh, eh, mm,
Hata hao wageni walikuwa na wasiwasi, si nchi yetu pisi tu.
yeah. Na pia nani, unazungumziaje mwitikio wa mashabiki? Tumeona tulianza kampeni ya kuhamasisha mashabiki wiki moja.
Mashabiki ni wengi, wiki moja tu.
Mm.
Ni wengi sana wameingia.
Mm. Una kipi hasa labda unaweza kuambia mashabiki wa Simba?
Tungoje ratiba inavyokuja, hatua za makundi, tuanze makundi, tushikamane wana Simba, twende na umoja wetu, timu zitafanya vizuri tu.
Mechi imechezeka, kila mchezaji leo amekuwa bora zaidi. Kwako wewe, una kipi hasa ya kuambia nani wachezaji wa Simba?
Tunawashukuru wachezaji wa Simba, wamejituma, wafanya kazi kubwa.
Wamejituma.
Tunamshukuru kocha, makocha wote,
Yes. Kadi kocha anawaka uwanjani, timu inakuwa na morali.
pia niwashukuru viongozi wa Simba, nimshukuru mwenyekiti wa bodi ya Simba Mohamed Dewji Mo, nimshukuru pia Murtaza Mangungu chairman na sio mama bodi wote, bodi wote nawashukuru viongozi wa bodi, bila kumsahau mdogo wangu kakaangu Turageni, kamati ya mashindano na wazee nini wote, yani wana Simba wote, na Ahmed Ally na usiseme, ndo namshukuru sana.
Mm. Mm. Yeah. Kutuletea Mpanzu. Yes. Mungu, yes. Yeah. Sio wetu mpya. Yes. Mm. Mm. Ahmed Ally. Yeah.
Juzi tumekula naye vumbi kule Kibaha, yani hapa wakati mwingine na biriani tulikuwa, yani ilikuwa tunafikiria hapa, lakini Mungu katusaidia.
Na biriani pia sio vumbi, na biriani mlikula. Yeah. Eh. Eh.
Mungu katusaidia, tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah. Yeah, kweli.
Kubwa zaidi tuendelee kupambana, tutafanya vizuri inshallah. Na tunamshukuru pia rais wetu, goli lile la mama, tumshukuru Dr.
Rais wetu goli la hela la mama.
Samia pia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuendelee kumpa nguvu.
Yeah. Yeah.
Mwenyezi Mungu amlinde, ni kati ya ni mwanajeshi mkuu ambaye anahamasisha michezo nchini kwetu.
Maisha michezo. Yeah.
Tumshukuru. Tumshukuru sana
Tumeona mchezaji mmoja mmoja kama kina Debora Fernandez akiwa anacheza vizuri, Kibu Denis ambaye anataka kuondoka lakini leo ameonyesha kiwango kizuri.
sana.
Tumeona kipa wetu Kamara anazidi kuonesha ubora zaidi. Kwa kweli unaongeleaje wachezaji?
Yaani sema tu ni washukuru wachezaji kwa sababu nao walitupa nguvu, walizungumza hata juzi kwenye kikao kwamba wanamwomba Mwenyezi Mungu afanye vizuri, na walikuwa wanasali kila mtu kwa mmoja wake ili tuweze kufanya vizuri, tuweze kurudisha heshima yetu, heshima ya Simba, heshima ya nchi.
Mm. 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 Yeah, kweli.
Mashabiki wetu wote waendelee kutusupport, wasikatishwe tamaa na vidudu mtu, si tuendelee kupambana. Hicho naona ndio umecheka kikwambia
Elia Mpanzu tulimwona jukwani kule
inshallah tutamwona.
akikaa pale na Ateba
Inshallah tutafanya vizuri.
huku barua
Inshallah. Unamwona Barua eh? Hatari.
katuma barua yule
Barua hatari. Mchezaji wetu wa timu ya taifa.
taifa.
Mimi napenda mchezaji ambaye anachezea timu ya taifa, anatoka kwenye klabu yangu na anafanya vizuri.
Eh. Mm.
Kwa hiyo
Watu watasema kalishwa nini ile dogo?
kacheza, alikuwa anasoma mchezo.
Ah, ndio maana kwa anaangalia tu hapa.
Barua kwa anasoma mchezo wapi kuna nini na nini, wapi nikarekebisha na nini.
Mm. Eh. Mm.
Pia hiyo ni akili ya kocha.
Ile goli ambalo lilifungwa la tatu likafutwa, likafungwa lingine. Unaliongeleaje la Ateba akavua mpaka t-shirt?
Ilikuwa zuri.
Mm.
Goli ilikuwa zuri, lakini ndio hivyo, ndio mchezo. Mimi jamani napenda kuongea na nyinyi lakini nimechoka.
Mama, asante sana kwa hichi kikubwa.
Nimechoka, nimechoka kwa ushindi, nimechoka kwa nini?
Asante sana mama yetu.
Yaani unafika mahali unachoka hata kuongea.
Mm. Kwa tu kesho tunakula biriani.
Biriani tuendelea kulila.
Nyama zipo.
Kama kawaida. Biriani ile ya Simba tutakula sana mwaka huu.
Eh.
Hebu na mimi nakula na ice cream yangu hapa.
Supu weka mbali. Kuruhusu goli la mapema sana. Lakini dakika kadhaa wakarudisha. Wakapiga gongo mbili. Goli moja likakataliwa, likapigwa lingine la tatu. Tukahitimisha goli 3-1. Kwako wewe unazungumziaje mechi?
Mechi imeisha salama, mechi ilikuwa ina tafu, sio kama mechi nyingine wanazocheza Rede. Sisi leo tumecheza mpira ambao unajulikana, hata Ulaya walikaa wakasimama wakaangalia ule mpira. Yaani sisi Simba tulikuwa ni swala la muda tu, tulikuwa tunajua kabisa wale Waarabu koko lazima tuwafunge. Hii mechi ilikuwa ni ya kwetu. Wao walishindwa kwao, lakini pande zetu sisi tumetamba. Yaani wana Msimbazi siku zote hatunaga baya na hatunaga dogo. Mimi ninachopenda kuambia mashabiki wa Simba, hongereni kwa kuja uwanjani, tumejaza, tumeipa support timu yetu. Sisi ndo goli lilikuwa goli la pili. Yaani sisi ndo washindaji wa pili, yani wachezaji wa 12 ndo sisi Simba. Mashabiki tumeitika. Mimi kama mzee wa ungo nashukuru sana.
Mechi imeisha, ninafurahi katika maisha yangu yote sijai kufurahi kama leo. Wenzetu walitupigia ngonjera nyingi, walisema sisi hatutotoboa, wao ndo wana timu, lakini tumeona njaa zao zitawaponza. Wanataka wamfilisi Mama Samia, wanashinda magoli mengi kama wanacheza rede, sisi tunacheza football. Simba ndo sehemu ambayo yenye chuo cha mpira. Mabululu mwenyewe umemuona katoka anasema da, samanini wana Simba, natamani kuja Msimbazi, lakini tukasemaje, mdogo wetu tutakupokea. Eti anatuandikia kwenye jezi yake kimya. Mpaka Kiswahili kaambiwa na wabongo eti alivyoshinda goli anakwambia kimya. Tumemnyamazisha mwenyewe. Ukimya umekaa kwao. Umeelewa? Ukimya umekaa kwao. Simba sisi hatunaga dogo. Sisi kwenye pande hizi hatufai. Wenyewe wanatujua. Uwanja ni historia mzuri kwa Simba, una historia na mtu mwingine. Na ndio maana wana ngonjera wameenda kuchezea Zanzibar. Wameenda kule, wamewazika ng'ombe 12 kwenye bahari, lakini wanasemaje? Tunawataka. Yaani wao wanatuchokoza na tunawataka.
Tunataka Yanga tena.
Tunawataka tarehe 19 mwezi wa 10, naomba ifike mpaka kesho. Mimi nakwambia kweli, mbele ya Debe Fernandez kuna yule Christian, Lionel Messi, Drogba, Ateba, fundi wa mpira. Umeelewa vizuri? Kuna Kibu Dennis mkandaji, kuna mtoto mchanga huyo, Man City wanamtaka. Barua, Kevin Barua, yule mtoto ana balaa. Tanzania hakuna mchezaji mzuri kama Barua wa kizawa. Hicho kitu nakwambia kabisa kaa nacho. Na kingine, Mzize nani? Yule anakimbia kama roboti. Ana miondoko, anakimbia kama roboti.
Mzize na Barua unamchukua Mzize.
Barua. Barua.
Imeenda hiyo, imeenda hiyo.
Barua.
Imeenda.
Wewe Mzize hajui kukimbia, anakimbia kama roboti. Msikia vizuri? Hivi Simba ile tu inakimbia kama vile. Alafu mwisho wa picha wa viongozi, mimi nasema kweli, hao viongozi wa Simba mimi nitawapa big up sana mimi. Hii Simba hii, hii Simba hii. Hivi angalia ule moto na bado tunaongezea moto. Mpanzu umesikia kama ipo Simba?
Tuna balaa.
Mpanzu umemsikia kama ipo Simba? Mpanzu yupo juu hapo, alikaa juu na gari yake ile pale. Mpanzu anakula bata tu na Msimbazi. Hapo hajacheza. Mimi nakwambia kabisa kuna Fei Toto tunamtaka huyo.
Ndani ya nyumba.
Tunamtaka dirisha dogo. Yule mtoto yule sio hela. Bakhresa sisi kama kaka yetu tunamwambia wewe sikiza, nenda pale Bakhresa mwenyewe. Mtoto wake
Lakini Azam anaweka ngumu kwa Feisal kuweza.
Azam nani anaweka ngumu mtoto, lakini baba ndo mwenye maamuzi. Baba ndo mwenye taasisi, alafu baba ndiye shabiki wa Simba kindaki ndaki. Umeelewa vizuri? Wametubania kwa sababu gani? Walisingizia oh, sisi tunacheza klabu bingwa, Fei Toto tumwache. Sasa hivi anacheza wapi? Lakini Said Bakhresa bosi wa Dar es Salaam lazima atuletee Mo.
Anakutana na bosi mwenzake Mo.
Ujue Mo, mimi nasema kweli, Mungu naomba ampe maisha marefu yule mtu. Yaani anatuletea Mpanzu, anatuletea watu ambao wanakuja kujua mpira wakina Debe Fernandez.
Inshallah, inshallah. Hatari, hatari.
Anacheza kama hataki yule mtoto Debe, hapo anacheka yani mpaka meno ya mwisho nayaona.
Ma MVP hao.
Ili la leo mmeweza kumaliza kuweza kushinda kufika hatua ya.